Hapo hapo. Si angesema hivyo? Nenda kasome Kumbukumbu ya Torati 14 kuanzia 22, 23, 24, 25, utakuta hivyo. Ikiwa mahala alipopachagua Bwana kulikalisha jina lake ni mbali, maana yake ni nini? Lazima iwe ni sehemu ambapo Bwana alichagua kulikalisha jina lake. Na wakati wa sheria ya fungu la kumi ikitenda kazi, Bwana alipachagua Yerusalemu kuwa mahala pake pekee pa kuweka fungu la kumi. Ndio maana ukienda Uyahudi leo, Wayahudi wale Mayahudi wenyewe kabisa hawatoi fungu la kumi. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ili nitoe fungu la kumi lazima nikalitoe hekaluni, na hekalu alipo. Ila leo matapeli huku wanatengeneza mahekalu yao, wanakusanya fungu la kumi. Na bahati tu mimi sio kiongozi wa nchi. Yani wote ningewafungulia mashtaka wote. Mashtaka gani? Ya wizi, kuwaibia watoto wa Mungu hela. Wizi. Mnatumia vifungu, yani inaitwa wizi wa kuaminiwa. Mnatumia vifungu vya Biblia kuwaibia watoto wa Mungu. Wote weka ndani, wote. Mimi nizungumze tu, nitoe ushauri tu kwa watumishi wenzangu. Jamani, ndugu zangu, huu ni mwaka 2023. Kama kuiba, kuchukua hizo hela tumeshachukua sana. Tuache, tufanye kazi sasa. Kila mtumishi amke afanye kazi. Kila mtumishi afanye biashara. Kama wewe ni professional, nenda katafute kazi, tuma maombi. Kama Mungu wako kweli anakuwa na nani, unawaombeaga wengine wanapataga kazi, na wewe nenda kapate kazi, ufanye kazi, uajiriwe, upate mshahara wako kabisa wa kwako kabisa. Biashara au basi waumini ulio nao, anzisha biashara ambao watakuwa wananunua kutoka kwako. At least upate kipato ambacho ni halali. Usichukue vipato vya aibu kama hivyo ambavyo vinasemwaga, mapato ya aibu. Si sawa, sio vizuri. Yaani wewe unaona sawa unakula hivyo, lakini itakufanya vibaya hiyo hela. Kwa sababu unawaibia watoto, wanapata tabu kutoa sehemu ya 10 ya kila hela anayoipata. Ni shughuli kabisa. Afu mnawatia katika laana, mnawaambia usipotoa umelaaniwa. Ewe, tuache jamani. Hebu watumishi tukafanye kazi. Twendeni tufanye kazi watumishi. Tuache.